Narudia tena kusema kwamba game ilikuwa ni nzuri. Kuna baadhi ya wachezaji tena haswa tuliowasajili sasa hivi tumeona kabisa watu wanaipambania timu, wanaipambania brand yetu, wana struggle, lakini wale wenzetu walokutwa pale nashangaa, yani sijui wanakuaje, wakina Nchimbi, wakina Kaseke, yani sijui hata inakuwaje. Yani watu wanatakiwa waonyeshe mfano kwa hao walokuja, lakini wao ndio imekuwa tofauti kabisa. Ni leo mechi ya leo kwa kifupi, yani usiniambie ni swala la wachezaji wakati kitu tumekiona bwana. Sio kwamba timu imecheza vizuri.
Bwana njoo ongea wewe basi.
Timu imecheza vizuri.
Njoo ongea wewe basi.
Njoo ongea wewe basi.
Njoo ongea wewe. Wewe vipi wewe? Bwana, watu wanamlaumu kocha kwamba kile kikosi cha pili walioingia kikosi cha pili kina Mukoko ndio walitakiwa waanze. Wewe unasemaje? Ni kweli.
Kweli kocha kuna vitu fulani kakosea haswa kwenye upangaji wa kikosi. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaonekana kabisa ni walikuwa wapasi. Mimi mwenyewe nilivyokiona tu kikosi nikashtuka kidogo. Yaani kilinishtua. Haiwezekani leo hii mtu kati ya hela zake Mukoko anakaa nje. Tuisila anakaa nje. Sasa umekuja kufanyaje? Wala umekuja kuuza sura huku Tanzania jamani? Na mimi mwenyewe nimetoka nyumbani nimekuja kumuona zangu Mukoko, nimekuja kumuona zangu Tuisila, nimekuja zangu Kalinyo, na shangaa nakuja kukuta vitu tofauti. Wanatuletea wale wale ambao sisi tushawachoka yani kwa kifupi. Yani hao wenyewe walobaki humu basi tumebaki wana bahati zao tu, lakini kwa kifupi mimi mwenyewe nilikuwa najua katika wale watu ambao wanakatwa, hao wenyewe walikuwa wanakatwa vile vile yani. Umeona? Lakini nashangaa kwa sababu ni mpira, tunashukuru Mungu timu imepambana na tumepata draw na kweli timu imecheza, sikatai, timu imecheza vizuri, kuna makosa madogo madogo, lakini hawa wachezaji wetu wengineo ambao wa nyumbani inatakiwa waonyeshe thamani ya Yanga, kwa sababu wale tunaona kabisa wale walokuja hapa wageni, mbona wanapambana kushinda hata hawa walokuwepo?
Ila mimi naona dirisha dogo.
Umeona? Kwa nini hawa yani mpaka si
Dirisha dogo hawa.
yani Feisal, mimi Feisal yani siwezi kumdu, yani Feisal yuko sawa kabisa.
Lina Faisal mtu bwana.
Lakini hawa wengineo wametumiza mechi ya leo.
Hii inaonyesha Tanzania bwana.
Ndio maana hata Kaseke mwenyewe yani katoka kipindi cha pili. Umeona, kwa sababu kaona kabisa kocha huyu jamaa.
Refa kaika kati. Sasa mpira haupo hivyo ndugu yangu, sababu watu wengi wanaacha shughuli zao wanakuja hapa ili kuangalia nini? Kuangalia mpira. Kwa hiyo Yanga amesajili, Simba amesajili, Azam kasajili, Namungo kasajili, Mbeya City amesajili. Kila timu imesajili. Tunataka bingwa aliyokuwa halali. We mechi ya kwanza unabebwa, mechi ya kwanza unabebwa. Sasa hiyo inakuwa sio mpira jamani. Mimi nalia na marefa. Mimi nashangaa marefa huko Mtwara kwenye hiyo interview yao, sio walienda kufanya nini? Mimi nalia na marefa wa nchi hii. Wanatuharibia mpira. Kwa nini wanatuharibia mpira? Hawa marefa squad, hakuna kitu kinachoniuma mimi kama marefa wetu kutokwenda AFCON. Kitu hicho mimi kinanikera sana. Kwa nini marefa wetu hawakwenda AFCON? Lakini kwa haya madudu sisi hatutakwenda AFCON, maisha na maisha. Hatutakwenda AFCON kwa madudu kama haya. Wewe mtu anafunga goli, unalikataa goli. Wao wanafunga goli la offside, refa anaika kati. Inakuwa so fair. Wale watoto EF wamelia sana.
Turejee kwenye mchezo huu ambao umepita, mechi yenu ile. Madhaifu ya mmeona wapi?
Kwa mimi sijaona madhaifu. Timu ni mpya. Mwalimu anatafuta nini? Kikosi. Mimi nipo tofauti na wengine. Mimi naongea kisports. Timu ni mpya. Mwalimu anatafuta nini? Kikosi. Kwa hiyo siwezi nikalaumu hii ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo siwezi nikalaumu, angalau wenzetu wamepata pointi 3, lakini kwa mimi siwezi nikalaumu kwa sababu hii ni mechi ya kwanza. Kuna mechi mbele zaidi nyingi. Leo tumepata pointi 1, sio mbaya. Je, kama tungefungwa kabisa ingekuwa balaa zaidi. Lakini mimi siwezi nikalaumu, kocha ni mpya, timu ni mpya. Kwa hiyo mwalimu anatafuta nini? Kikosi. Tumeiona timu nzuri, watu wanatengeneza nafasi, wanashindwa kufanya nini? Kuzitumia. Ndio mpira. Mpira siku zote unaona matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Inatakiwa ushukuru Mwenyezi Mungu alichofanya nini? Alichokupa. Mwalimu anatafuta nini? Kikosi. Mwalimu ni mpya na timu ni mpya. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikalaumu, mimi nipo tofauti sana na mashabiki wengine.